الله عليه وسلم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupatia fursa nyingineyo ya kuweza kujumuika hapa ili kuweza kujikumbusha baadhi ya masala muhimu katika dini yetu. Na katika darsa zetu tumekuwa tukikumbushana mlango huu muhimu sana katika kuifahamu sheria za dini yetu, na ni mlango unaozungumzia almasalihu walmafasid, ufahamu juu ya maslahi na ufahamu juu ya mafsada. Maslaha tukasema ni jambo lolote ambalo lamletea mwanadamu manufaa katika maisha yake. Ama mafsada ni lolote lile ambalo litamletea huyu mwanadamu madhara au mashaka ama machungu katika maisha yake. Na kama mukallafin, ama wale ambao wametwekwa jukumu la ibada, kuna kipindi ambacho inampitikia mwanadamu maslaha akakumbwa nayo zaidi ya moja, au mafsada yakamkabili zaidi ya moja. Tukasema kuna haja yetu sisi kukumbushana juu ya njia gani ambayo anafaa kufuata Muislamu ikiwa atakumbwa na maslaha zaidi ya moja na hana uwezo wa kutekeleza yote kwa pamoja. Je, atafanya nini? Bila shaka maslaha ni jambo ambalo linahitajika, na kwa mwanadamu ili kwa manufaa yake kukiwepo na maslaha inamlazimu aifanye, na mafsada ni kile ambacho kimetahadharishwa, na mwanadamu anapokumbwa na mafsada bila shaka itambidi aepuke. Lakini swali la kujiuliza ni ikiwa umekumbwa na maslaha zaidi ya moja utafanya gani? Na hali ya kuwa hauwezi ukajumuisha yote kwa wakati mmoja. Hapa tukasema kuna kaida maulama ambayo wanasema kuwa kipindi ambacho kutatokea maslaha zaidi ya moja, wala yumkinu aljam'u bainahuma, na hauwezi ukatanguliza, huwezi ukajumuisha yote kwa pamoja, basi qaddima al-a'la minha, utatanguliza ile ambayo ina uzito zaidi ukachelewesha ya pili. Tukasema maslaha imegawanyishwa vigawanyo kadha wa kadha. Ama tukiangalia kwa upande wa uzito, inatangulizwa maslaha ambayo inaambatanishwa na dini kabla ya maslaha itakayofungamanishwa na uhai. Vile vile maslaha inayofungamanishwa na uhai itatangulizwa kabla ya maslaha inayofungamanishwa na mali, na hivyo hadi tukataja zile dharuriyat tano za dini. Ama kuhusiana na mafsada, tukaja kuzungumzia kaida ambayo waliweka maulama wakisema kuwa mafsada lazima iondolewe bila shaka kwa kadri ya uzito wake. Kadri ya uzito wake. Kuna kipindi ambacho inakuwa mafsada ni wajibu kuiondoa, jambo ambalo ni haramu ni wajibu kuondolewa, na inaangaliwa kuna mafsada mengine ambayo ni makruha, hii inapendekezwa kuondolewa. Kwa hivyo kuna mafsada ambayo ni wajibu iondolewe, kitu ambacho ni haramu, na kuna mafsada ambayo mustahaba inapendekezwa iondolewe, kitu ambacho ni makruha. Na ikiwa mtu umekumbwa na zaidi ya mafsada moja, huwezi ukaondosha yote, je, utafanya nini? Hapo maulama wakatuwekea kaida, wakasema kwamba kipindi chochote ambacho we Muislamu utakabiliwa na hali ambayo kuna maovu mawili, hauna budi kutekeleza mojawapo, huwezi ukaepuka yote mawili, ila lazima moja utafanya ili kuepuka ya pili. Maulama wakasema kwa hali kama hii, anasema yurtakabul adna minha lidar'il a'la. Katika hali ya mafsada mawili utaangalia gani yenye uzito na gani iliyo duni. Fanya hii duni uepuke ile iliyo kubwa. Ama katika maslaha tukasema unaangalia vile vile uzito, gani kubwa gani ndogo, fanya iliyo kubwa ili usipoteze fadhila nyingi. Mafsada angalia gani kubwa gani ndogo, fanya iliyo duni ili kuepuka iliyo kubwa. Na haya yote tukatolea mifano kadha wa kadha. Ama leo tunaangalia upande wa tatu katika mlango huu. Na upande wa tatu ni upi? Upande wa tatu ni pindi ambapo itakapojumuika inda al-ijtimai al-masalihi wal-mafasid. Moja tumeangalia ikiwa ni maslaha peke yake, tukaja kuangalia ikiwa ni mafsada peke yake. Ikiwa ni maslaha peke yake tumesema quddima al-a'la minha, tanguliza iliyo kubwa zaidi. Mafsada tukasema yurtakabu al-adna lidar'i al-a'la, katika mafsada fanya iliyo chini ili kuepuka yenye maafa makubwa. Ama ikiwa umekumbwa na hali ambayo kuna maslaha huku na kuna mafsada huku, je, kwa huyu mukallaf anawajibika kufanya jambo gani? Maulama hapa wakaeka, wanasema idha amkanahu an yajliba almasaliha wa yadra almafasida fi anin wahid fa inna hadha matlub. Ikiwa Muislamu hali ambayo unakabiliwa nayo kuna jambo zuri na kipindi hicho hicho kuna kiovu, nayo Muislamu unaweza ukatekeleza hili zuri na hali hiyo hiyo ukaweza kuepuka hili baya, wanasema hadha matlub, hapa inahitajika. Fanya hii ya maslahi, epuka hii ya mafsada. Ala qadri alwujub, kwa uwezo ama kulingamana na uzito wa jambo lenyewe. Yani ikiwa maslaha ni wajib, basi kuifanya ni wajib. Ikiwa mafsada ni muharrama, basi kuiepuka ni wajib. Ikiwa maslaha ni mustahabba ama manduba, basi kuifanya ni mustahabba. Ikiwa mafsada ni makruha, basi kuepuka ni mustahabba. Hali ni mbili hizo, ima wujuban au istihbaban, ima kwa kulazimika ama kwa kupendekezewa. Kulazimika kufanya jambo zuri ama kulazimika kuepuka lile baya. Inapendezwa kufanya hili zuri ama inapendezwa kuliacha hilo baya. Ikiwa haya mawili una huo uwezo. Lakini swali la kujiuliza ni vipi itakuwa hali endapo hauna uwezo ya kufanya yote kwa kipindi kimoja? Yani ikiwa utaamua kufanya maslahi, basi mafsada itakuangukia. Ama ukaamua kuzuia mafsada, basi utapitikiwa na hii maslahi. Kwa hali kama hii, maulama wanatuelekeza vipi? Hapo wanasema kunazo kaida mbili. Katika masalih wametupatia kaida moja, katika mafasid wakatupatia kaida moja. Lakini inda ijtimai almasalih walmafasid wanatuambia kunazo kaida mbili. Ikiwa kaida mbili hizi zipi? Wanasema kaida ya kwanza, idha tazahamat almasalih walmafasid quddima arjahuha. Ikiwa kwa hali ambayo unakumbwa nayo kuna mazuri na kuna mabaya, na tumesema hauwezi ukafanya yote, Huwezi ukatekeleza hili zuri ufaidike, huwezi ukajiepusha na hili baya unusurike. Je, utafanya nini? Wanasema njia ya kujitoa katika hali kama hii, kaida ya kwanza ni quddima arjahuha, itatangulizwa yenye inapewa kipao mbele. Kuna wakati ambao maslaha itatangulizwa ikapewa kipao mbele, na kuna wakati ambao mafsada itatangulizwa ikapewa kipao mbele. Hiyo ndio kaida ya kwanza. Kaida ya pili wanasema darul mafasidi aula min jalbil masalih, kuzuia maovu inapewa kipaumbele kwa hali yoyote ile badala ya kuleta manufaa. Tunazungumzia kwa hali ambayo Muislamu atakumbwa ama atakabiliwa na namna mbili tofauti. Upande mmoja kunazo masalih na upande wa pili kunazo mafasid. Hana uwezo ya kutekeleza masalih pamoja na kuzuia mafasid kwa kipindi hicho hicho. Atafanya nini huu Muislamu? Maulama wanatupatia njia, wanasema njia ya kwanza ni nini? Unatanguliza ile ambayo ina uzito, ipatie kipaumbele. Njia ya pili ni kwamba utazuia mafsada badala ya kutaka manfaa. Katika kaida ya kwanza wakatolea baadhi ya mifano, na haya mifano wakitolea dalil kutoka kwa Qur'ani. Wanasema katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala alielezea akisema ya kuwa afwan, kaida ya kwanza ni muttafaqun alayhi, kaida ya kuwa ikiwa katika maslaha na mafsada yamepatikana kwa kipindi kimoja na Muislamu hana uwezo wa kutekeleza mojawapo, bali inamlazimu, yani Muislamu hana uwezo wa kutekeleza yote kwa pamoja, bali inamlazimu kuchagua mojawapo. Wanasema yuqaddamu arjahuha, angalia gani ambayo inapewa uzito, gani ambayo itapewa kipaumbele. Wanasema kaida hii muttafaqun alayhi inda jamahiri ulama, maulama wote wameafikiana kwamba hii kaida kweli kwa hali hii inafaa kutumika kwa namna hii. Dalil ambayo umetumia anasema hivi katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuja kwako ewe Nabii Muhammad, wanakuuliza kuhusiana na pombe na gambling, mchezo wa bahati nasibu. Wanakuja kuuliza kuhusu mambo haya mawili. Qul, sema, fihima ithmun kabir, katika haya mawili kunayo makosa makubwa, wa manafi'u linnas, na kunapatikana manufaa kwa watu. Ithmun ni mafsada, ni ovu. Manafi'u ni maslaha, maslahi. Haya mawili, je, sasa kwa mtu Muislamu atafanya nini? Manake tayari Allah amekiri kwa kueleza kwamba katika haya mawili pombe kunayo manufaa na hii pombe kunayo madhara. Ijtamaa almaslaha walmafsada, yamepatana haya mawili. Ama kuzungumzia tu dhahiri ya aya kwa mtu anapotizama aya hii pasina kuzingatia ama kuangalia kwa mtizamo wa kifiqhi, kiufahamu, ataona ni kama kwamba aya inazungumzia sifa wala si hukmu. Ni kama aya inazungumzia sifa ya pombe yenyewe, aya inazungumzia sifa ya mchezo wa bahati nasibu yenyewe, bali si hukmu. Kwa sababu yasalunaka anil khamr, wanakuuliza kuhusu pombe, hakuna pahali imetajwa hukmu. Wal maisir qul fihima ithmun kabir, imezungumzia sifa ya kwamba hii pombe sifa yake itakutia katika maangamivu. Hapajatajwa nini hukmu, kwamba inafaa ama haifai. Lakini maulama wakiangalia kwa macho ya ndani wakasema hapa kaida ambayo tumezungumzia mbeleni, hii ni dalili tosha ya kubainisha hiyo kaida Ya kwamba pombe yenyewe Allah kasema kwamba ndani yake kunayo maafa, mafsada. Na mbele ya aya Allah amesema kwamba kunayo manufaa ambayo ni maslaha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatubainishia wa ithmuhuma akbar, na maovu yake, makosa yake, madhambi yake makubwa zaidi. Ama tukajiuliza, je, manufaa ya pombe ni gani? Ama manufaa ya kule kucheza mchezo wa bahati nasibu ni ipi? Maulama akasema katika pombe na mafsada sampuli nyingineyo yote ile, mwanzo kabisa ndani yake inapatikana alladha. Chochote ambacho ni kiovu, nini kinachomsukuma mwanadamu kuitekeleza pamoja kwamba imeharamishwa? Wanasema ni hii illa ya kwamba inapatikana utamu fulani ndani yake. Kwa sampuli yoyote ile, kuna kile ambacho kinamvutia mtu aweze kutekeleza lile ovu. Kwa hivyo manfaa hapa ambayo Allah anazungumzia wa manafi'u linnasi, maanake kuwa katika pombe kunayo alladhatu lisharibiha, kuna utamu anayepata huyu mnywaji pombe, anavutiwa kwayo. Na katika mchezo wa kubahatisha wanasema ndani yake pia kuna ladha, kwa sababu huyu anakuwa na zile yale matarajio ambayo maulama wanasema ni auham, matarajio ambayo anakuwa nayo huyu mtu, anavutiwa kwamba huenda akabahatika akashinda, ladha. Ama kuhusiana na manfaa ya pili walisema ulama kuambatana na pombe, wanasema inapatikana pia manfaa ya kimali libai'iha, kwa muuzaji. Huyu muuzaji manfaa ataipata kwa kuwa atapata faida, bali utaona wengi wanafitinika hata kama ni Waislamu, hasatan Waislamu. Mtu anaona kwamba katika kujihusisha katika kuuza ulevi anapata faida za haraka, na jambo hili anachukulia jepesi, akiona kwamba maadamu mimi nafanya kuuza tu, bali situmii mimi mwenyewe, basi niko salama. La si hivyo. Katika pombe Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha ama amelaani jumla ya watu 10, akiwemo bai'uha, mwenye kuuza pombe amelaaniwa, mwenye kununua pombe amelaaniwa. Ima ukamnunulia mtu, ukajinunulia we mwenyewe, kitendo cha kule kununua, kitendo cha kunywa, yote ni haram, itakuletea laana. Kwa hivyo tukirudi katika aya, Allah akizungumzia kwamba katika pombe na almaisir, kule kucheza mchezo wa bahati nasibu, fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnasi, kunapatikana maafa makubwa na kunapatikana manufaa kwa watu. Manufaa, maulama akateleza kwamba manufaa ya kwanza ni alladha, kupatikana utamu. Manufaa ya pili, manufaa ya kimalia, inapatikana mali kwa huyu muuzaji pombe, hii ni maslaha kwake. Lakini kunayo maafa, na haya maafa, kuna maafa ya dhihnia, aqliya, jasadia, yote maafa ya pombe. Bali kubwa zaidi kunayo hasara kwamba kesho akhira utakuwa katika hali mbaya wakati wa hisab na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tukiangalia katika haya mawili, maslaha iliyotajwa ama manfaa na madhara iliyotajwa, manfaa na madhara, maulama hapa wakachambua ya kwamba hapa inaangaliwa yuqaddamu arjahuha, itatangulizwa gani iliyo na uzito zaidi. Na bila shaka tukiangalia haya mawili, manfaa ya kidunia na hasara ya kesho akhira, gani iliyo kubwa? Bila shaka kesho akhira hasara yake ni kubwa zaidi, tuipatie kipaumbele, inakuwa pombe inakuwa kwa ujumla ni haramu, pamoja na kwamba tunaweza pata manufaa ndani yake. Maulama wakakhtilafiana kidogo kuhusiana na dalili hii, wakasema kwamba je, hii kauli ya kwamba kunapatikana manufaa, hal kana qabla tahrimiha, je ilikuwa ni kabla uharamu wake ama hata hivi sasa Bado inakuwa ni inapatikana manufaa, kwa sababu hii inakuwa ni kishawishi. Mwingine anasikia maadamu kuna maslahi ndani yake ama kuna manfaa na imethubutu ndani ya Qur'ani, basi hili linakubalika kwa kiasi fulani. Maulama hapa wakawa na kauli mbili. Baadhi yao wakasema la, hii manfaa ilikuwa ni kabla ya kuharamishwa pombe, kwa sababu jambo lolote la haramu inakuwa haina manfaa yoyote. Bali kauli ambayo wengi katika maulama muasirin wanasema pombe kwa dhati yake ndiyo kunayo, kwa dhati yake kunayo manfaa. Ama khalisan kisharia pombe haina manfaa yoyote. Yani tunapozungumzia pombe kwa ujumla, kauli ya pili wanasema kwa ujumla pombe ni haramu kwa mtizamo wa sharia. Lakini leo hii Muislamu huyo akiamua kufanya biashara ya pombe atafaidika ama hatafaidika? Wakasema bado atafaidika. Kwa hivyo wanasema manfaa bado ipo, lakini umuman tukitumia kaida hii ni kwamba pombe itakuwa ni haramu japokuwa kunayo manfaa ndani yake. Aya ama dalili ya pili waliotumia maulama kutolea hoja ya kwamba kipindi ambacho Muislamu atakumbwa na maslaha upande mmoja na mafsada upande wa pili, Muislamu atatizama kati ya haya mawili, je, hii maslaha ndio kubwa zaidi ama hii mafsada ndio kubwa zaidi? Apatie kipaumbele ile ambayo itadhihiri kwake kwamba ndio kubwa. Narudia tena, ina maana kuwa kuna kipindi ambacho unaweza ukafanya mafsada ikiwa athari yake ni kubwa, ukaacha maslaha, na kuna wakati ambao unaweza ukafanya maslaha ukaacha mafsada ienee, kwa sababu katika maslaha manufaa yake makubwa zaidi. Dalili ya pili wanayotumia maulama wanasema aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Kutiba alaykumul qitalu, mmefaradhishiwa kupigana, kupigana jihad ni fardhu. Kutiba alaykumul qital, lakini hii qital Allah anatueleza wa huwa kurhun lakum, na ni jambo ambalo linawachukiza. Mumefaradhishiwa kwa manufaa yenu, maslaha. Wa huwa kurhun lakum, lakini kwa tabia mwanadamu anaichukia mafsada. Haya mawili, kunayo maslaha kwa kuwa katika kupigana kunayo manufaa mengi, na kunayo mafsada kwa kuwa tabia mwanadamu anachukia. Je, kati ya haya mawili tutanguliza ipi? Maslaha katika upiganaji kuna thawabu chungu nzima. Mwanzo ni amri ya Allah, lakini kupigana kwenyewe ni ile qital ama jihad shar'i, jihadi ya kisheria ambayo tarataba fihi jami'u shurut, masharti yote yanapatikana ndani yake. Si kila upiganaji kwa madai kwamba tupigania dini kwamba ni upiganaji ambaye ni jihadi, la, si hivyo. Kunazo shurut za jihad, yakitimia kweli inakuwa ni jihad. Ama madai mengineyo ambayo baadhi ya watu wanakuja na ubinafsi, wanapigania maslahi yao wenyewe na kudai kwamba ni dini, vita vya kidini, hii inakuwa ni mafsada kubwa zaidi. Hatuzungumzii qital sampuli hiyo, bali qital ambayo tunazungumzia hapa ni ile ambayo masharti yote ya jihadi imethubutu ndani yake. Qital sampuli hii ina maslaha, lakini Allah anatuthibitishia kwamba kurhun lakum, qital hii pamoja na kuwa kunayo maslaha, nafsi ya mwanadamu inaichukia. Je, mbona nafsi ya mwanadamu ichukie qital? Kwa sababu kila nafsi inazoea makao yake, sehemu ambayo umekulia, mahali ambapo upo ndo unapendelea, lakini jihadi itakulazimu uondoke. Kila mtu anachukia kuacha wapendwa wake.
Kila mtu anachukia pengine kuhatarisha maisha yake. Hiyo ndio chuki ambayo Allah anazungumzia. Kwa hivyo hapa tunaona kuna maslaha upande mmoja, fadhila za qital, na kuna mafsada upande wa pili katika karahiyatil qital, kule kuchukia qital. Allah subhanahu wa ta'ala anasema asa an takrahu shay'a, huenda mkachukia jambo ile ambayo tunasema ni mafsada. Huenda ukachukia lile la khairi, ukachukia jambo wa huwa khairu, lakini ni khairi mno kwako. Hii ni kaida kuthibitisha hiyo kaida ya kwamba ikiwa kuna maslaha na kuna mafsada, qudima arjahuha. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala amekadimisha gani? Ya kwamba qital ni bora, pamoja na kuwa katika qital inaweza pelekea kupoteza nafsi, lakini pamoja na qital inaweza patikana kuhifadhi dini. Katika dharura tano tulipozungumzia masalih, tukasema dharura ya kuhifadhi dini inatangulizwa kabla dharura ya kuhifadhi nafsi. Katika kupigana jihadi, ndani yake mojawapo ya maqasid za jihad ni kwamba kuna hifadhika dini, lakini kwa njia hiyo hiyo pia inaweza pelekea kupoteza nafsi. Hapa tunapatia kipaumbele kitu gani? Kuhifadhi dini bila shaka. Kwa hivyo hapa inakuwa qital inakuwa ni arjah, hata kama itahatarisha nafsi ya mtu iweze kupotea. Hii ndio kauli waliotumia maulama kuthibitisha qaida kama hii. Wa min aladillati aidha ala hadhihi alqaida, na katika dalili zinginezo kubainisha qaida kama hii ya kwamba indama tajtami'u almaslaha walmafsada quddimat arjahuha, ikiwa maslaha na mafsada yatakukumba na huwezi ukayatekeleza yote kwa kipindi kimoja, basi patia kipaumbele iliyo na uzito zaidi. Kisa cha Nabiullahi Musa alayhi salam ambaye tulizungumzia, Nabiullahi Musa na mwenzake Khidr alayhi salam, wakati alipotoboa lile jahazi katika kisa ya safina. Mbeleni tulitumia kisa hii kama hoja kuthibitisha kwamba katika mafasid inatekelezwa iliyo duni kuepuka iliyo kubwa. Bali hii kisa iko na sura ya pili ambayo tunaizungumzia leo. Sura ya kwanza ilikuwa katika mafsada iliyo ndogo ni kutoboa hili jahazi, kulitia aibu. Kuepuka mafsada iliyo kubwa ya kwamba kuna mfalme mbele yao angewapokonya lile jahazi endapo halingekuwa na kasoro. Haya mawili ni mafsada: kutoboa jahazi na kuipoteza jahazi kwa ujumla. Ikawa kati ya haya mawili inathibitisha kaida tulizungumzia katika mafasid ya kwamba ikiwa kuna mafsada mawili huwezi ukaepuka yote mawili, turtakabul adna minha, utafanya iliyo duni. Katika kupoteza jahazi nzima na kuitia kasoro jahazi likabaki, basi Khidr alayhi salam akapendekeza acha atie ang'oe bao, jahazi lile likawa linavuja, ikawa ndio salama, jahazi likabakia. Ama tuangalie katika njia ya pili, mafsada huku na maslaha huku. Maslaha ni kwamba hili jahazi libaki likiwa salama, ni maslaha. Mafsada ni kulitia aibu hili jahazi. Hasa hapa kuna hali mbili. Lau tukijalia kwamba hili jahazi tulibakishe liwe tu salama hivyo, bila shaka halitawezekana, watakosa yote. Lakini maadamu tumeamua kulitia kasoro, Khidri alayhi salam kwa hikma ambayo Allah alimpatia akaona nafuu ni bora zaidi alitie kasoro ambaye ni mafsada ili ibakie maslaha iliyokubwa zaidi. Kwa hivyo hapa amekadimisha lile ambalo lilikuwa na kipaumbele, yani katika mafsada kutoboa jahazi, maslaha kubakiza jahazi libaki salama. Ikawa yote mawili hayatawezekana, akaona nafuu, acha alitie kasoro hili jahazi ili libaki Kwa milki ya hawa masikini. Aidan min aladillati allati istadalla biha ahlul ilm, vile vile katika dalili zinginezo ambazo maulama wameitumia kubainisha qaida hii, kuitilia nguvu qaida hii ya kwamba Muislamu ikiwa umekumbwa na hali kuna kizuri na kuna kibaya, hawezi fanya hiki kizuri na hali hiyo hiyo uepuke kile kibaya, bali na kubidi ufanye mojawapo, ima kizuri ama uzuie kile kibaya. Basi angalia gani yenye ina uzito. Kisa ya Aisha radhiallahu anha, kisa katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha katika ujenzi wa Al-Kaaba. Hili pia tulizungumzia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kipindi fulani baada ya fathu Makka yalitokea mafuriko eneo la Makka, na mafuriko yale yakasababisha uharibifu katika jengo la Al-Kaaba. Baada ya kusababisha uharibifu, ikabidi kufanya upya ujenzi wa Al-Kaaba, kurekebisha yani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akatoa kauli akiambia Aisha, lau kwamba watu wako si wageni si wapya katika Uislamu, basi ningerudisha jengo la Al-Kaaba katika misingi yake ya mwanzoni. Na tukasema misingi ya mwanzoni ya Al-Kaaba ilikuwa ni kwamba Al-Kaaba ina milango miwili, milango miwili, mlango wa mbele wa kuingilia, mlango wa nyuma wa kuondokea. Msingi wa Al-Kaaba ulikuwa hivyo. Lakini yalipofanywa marekebisho baadaye, Makuraish wakajalia mlango wa Al-Kaaba ukabakia ni mmoja. Mtume sallallahu alayhi wasallama akatamani kurudisha yale milango miwili, lakini hakutekeleza alivyokuwa amedhamiria. Kurudisha Al-Kaaba katika msingi wake wa mwanzo, kuwepo na milango miwili ni maslaha, lakini kuna mafsada. Mafsada yenyewe ilikuwa ni gani? Ya kwamba Makuraish, kwa sababu Mtume ilithubutu katika hadithi hiyo akasema, Makuraish wangesema Muhammad amekuja akabadilisha Al-Kaaba isivyo namna tuliokuwa tunaijua, na hiyo ingewapelekea wakaritadi, ingewapelekea wakaritadi. Kwa hivyo maslaha kurudisha Al-Kaaba ikawa na milango miwili na mafsada ya kule kuritadi Waislamu, gani ambaye inafaa kupewa kipaumbele? Mtume lao angejalia kwamba arudishe Al-Kaaba na kujalia milango miwili, wangeritadi watu, na badala yake abakize ibaki kwa asli, yani kinyume na asli ilivyokuwa katika zama za Nabiullahi Ibrahim, mlango mmoja badala ya milango miwili, na kunusuru watu wasije kuritadi, basi hapa ikawa ni bora zaidi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona gani iliyo na uzito akaipatia kipaumbele. Watu kubakia katika Uislamu ina uzito zaidi kuliko watu waritadi, tukarudisha Al-Kaaba katika msingi wake wa mwanzoni ikawa na milango miwili, ndio kuna maslaha, lakini huku mafsada ni kubwa ikilinganishwa na maslaha. Natumai mfano unafahamika. Aidan, mfano mwingine ambao maulama wanaitumia kujengea hoja qaida hii, wanasema kuwa hadith Anas radhiallahu anhu anna Bani Salima aradu an yatahawwalu an manazilihim fayanzilu qariban min an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala fakariha an-nabi sallallahu alayhi wasallam an yu'ru faqala ala tahtasibuna atharakum, wal hadithu fi sahihain. Hadithi Anas bin Malik radhiallahu anhu, kuna kabila ama kulikuwa na jamii fulani waitwa Bani Salima. Bani Salima walikuwa wanaishi maeneo ya mbali na msikiti wa Mtume. Wakaja kwa Mtume na kumtaka idhni, ya Rasulullah, tunakoishi ni mbali na msikiti wako, twataka tuhamie karibu na msikitini kwako. Bila shaka hii ni maslaha, wanataka kuja karibu na nini? Na msikiti. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama akachukizwa na hili. Si kuchukizwa kwamba kuja karibu na msikiti jambo baya, la, bali alikuwa na rai tofauti ya pili. Mtume akauliza swali, Ala tahtasibu atharakum, je, katika hatua mtakazozichukua mpaka msikitini hamutarajii kupata thawabu nyingi zaidi? Bila shaka hakuna asiyetaka thawabu nyingi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa jawabu hili inaonyesha kwamba aliwapatia iliyo na bora zaidi. Kuhama karibu na msikiti ni maslaha, lakini kutembea hatua nyingi zaidi hadi msikitini kuna ukubwa zaidi. Ni mafsada kwamba utachoka, mafsada kwamba pengine utachelewa, kuna uzito. Kwa mtizamo mwanadamu utaona ni mafsada. Hapa kuna maslaha na kuna mafsada. Bali maulama wakichambua zaidi hadithi hii, mfano Ibn Rajab, Ibn Hajar al-Asqalani anasema kuwa Mtume si kwamba alichukizwa mbona wao wanataka kuja karibu na msikiti wake, la, si hivyo, bali alhasil ni kwamba Madina zama hizo ilikuwa imezingirwa, kulikuwa na milima miwili mikubwa, na mtu hangeweza kupanda mlima kuja kuingia Madina. Ikiwa kuna mlima huku mashariki, mlima huku magharibi, bimaana kuna entrance mbili tu, kiingilio, imo ingie upande wa kusini ama ingie upande wa kaskazini. Banu Salama wakawa wanaishi kwa moja pande hizi mbili, upande mmoja. Kwa hivyo ikawa Madina upande mmoja ndio haina mwangalizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Bani Salama wao walikuwa ni kama walinzi, hangeweza kutokea adui akapita upande wanakoishi wao. Laiti wangehama kutoka kule, basi mji wa Madina ungebaki wazi, adui anaweza ingia huku akatokezea na huku, lakini maadamu wako upande mmoja, upande mmoja huo uko salama. Mtume hili alilizingatia ya kwamba nyinyi kubaki kwenu huko ni salama zaidi, lakini hakuambia, ila tu akawapatia ubora zaidi, akiuliza ala tahtasibuna atharakum, je, hamutarajii kupata thawabu kwa hatua zenu mtakazozichukua hadi msikitini? Akaonyesha fadhila kubwa zaidi. Lakini maulama katika kuchambua hadithi akasema mojawapo sababu ilikuwa ni hii, Madina kubaki bila ulinzi ni mafsada, wale kuja karibu na msikiti wa Mtume ni maslaha. Je, watoke kule waje karibu na msikiti wa Mtume, Madina ibakie na inaweza vamiwa wakati wote na mtu yoyote, adui yoyote, pasina kuzuiliwa, mafsada. Wao kukaa karibu na Mtume, kusali Mtume sala tano zote, wakakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maslaha. Hapa tunatanguliza gani iliyo na uzito? Ndio maulama anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kaida kama hii akawapendekezea kwamba la, nyinyi bakini kule kule ni bora zaidi, wahimili mashaka ya kutembea hatua ndefu hadi msikitini, lakini mji wa Madina ubaki na usalama ni bora zaidi. Pindi ambapo Muislamu atakumbwa na hali mbili ambazo upande mmoja kunayo maslaha, upande wa pili kunayo mafsada, haezi akatekeleza maslaha kwa hali hiyo hiyo akawa mwenye kuzuia mafsada, basi Muislamu anaangalia gani ambayo ina uzito zaidi atakuwa mwenye kutekeleza. Vile vile katika mfano mwingine ama dalili wanayotumia maulama kubainisha kaida hii, hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu, anasema Abu Huraira radhiallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man iqtana kalban laysa bikalbi saydin wala mashiyatin wala ardin fa innahu yunqasu min ajrihi qiratani kulla yawmin, muttafaqun alayhi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Muislamu yeyote yule ambaye atakuwa mwenye kufuga mbwa, ukamweka mbwa nyumbani kwako, na mbwa huyu asiwe kwa minajili ya said, kuwinda, wala mashia, wala na kusaidia katika malisho ya wanyama, wala ardhin, wala si kwamba ni mlinzi wa nyumbani, Fa innahu yunqasu min ajrihi qiratani, hakika huyu Muislamu atakuwa anapungukiwa katika ujira wake kiasi ya milima miwili, kila yaumin, kila siku. Muislamu ambaye atamfuga mbwa, mafsada. Ukimfuga mbwa ni hatari, kwa sababu Mtume anasema ikiwa utamfuga mbwa ujira wako kadri ama kiasi kiwango cha milima miwili kila siku inapotelea mbali kwa kumfuga mbwa. Lakini kuna istithna, mafsada ufugaji wa mbwa, maslaha upande wa pili. Mtume anatoa istithna, anasema illa, isipokuwa kitakachonusuru, kitakachosaidia kwamba usikoseshwe, usikose ujira kiwango ama kiasi kadri ya milima miwili kwa kila siku, sababu tatu hizi itakunasua. Mbwa huyu unayemfuga iwe ni kwa sababu ya kuwinda, asaid, uwindaji, illa mukallibin. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia katika Qur'ani ya kwamba katika wale ambao wanatumika katika mawindo ni majibwa ambayo yamekuwa trained. Unaweza nenda na huyu mbwa msituni, mkenda mkawinda. Mbwa huyu lau kwamba atamshika mnyama na ukampata yule mnyama kafariki, kuna hukumu mbili ya kwamba huyu mbwa unapomwachilia amfukuze yule swara, ukasema bismillah, ukienda ukampata yule swara kweli ameanguka chini, huyu swara ni halali kwako. Ama ukamwachilia huyu mbwa hukusema bismillah, akaenda kamshika yule mnyama, ukampata yule mnyama tayari ashakufa, huyu mnyama ni haramu kwako. Namna ya tatu, mko wawindaji kadhaa, ama ni mmoja lakini umetuma mbwa wawili. Mbwa mmoja ukasema bismillah ukimwachilia, mbwa wa pili haukusema bismillah ulipomwachilia. Mbwa wote wawili hawa ukija ukiwapata, unapata kuna swara pembeni amekufa. Ukiangalia katika midomo yao wote wako na damu, bimaana ni kama wameshiriki katika kumshika na wakamuua. Mbwa mmoja pekee ndio alitaja bismillah, mbwa wa pili hukutaja bismillah. Hapa maulama wanasema hufai kumla huyu mnyama kwa sababu hauna hakika yupi katika mbwa wawili ambao walimuua wa kwanza, hufai. Mahalu shahid ni ikiwa mbwa utamfuga kwa minajili ya kuwinda, hapa kuna maslaha, kunayo maslaha. Mafsada ni kufuga mbwa, lakini umepata dharura ambaye ni maslaha ya kwamba unamtumia katika kuwinda. Mtume amepatia uzito, unaweza ukamfuga huyu mbwa kwa sababu ni anakusaidia katika mawindo. Mbwa wa pili ambaye inakubaliwa ima ni wa kuwinda ama ambaye anakusaidia wewe mfugaji katika malisho ya wanyama wako. Kuna watu ambao alhamdulillah wana wanyama wengi, mifugo, na haizi kuwa saa zote kukimbizana hawa wanyama saa zote kwenda katika malisho, bali anamtrain huyu mbwa wake. Huyu mbwa anaweza kuwa control wale wanyama akawapeleka katika malisho na akarudisha. Huyu mbwa vile vile ruhusa imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hii ni maslaha. Mafsada ni kufuga mbwa, lakini maslaha imetokea kwamba anakusaidia katika malisho ya wanyama. Qudima arjahuha, tutapatia kipaumbele ili lilo zito, naye ni huyu, kwa sababu anakusaidia katika kazi yako ya malisho ya wanyama, unakubaliwa. Ama watatu ni ardhin, mbwa ambaye atakuwa anafugwa kwa ajili ya kutoa ulinzi sehemu ambayo unaishi, pengine usalama umezorota, hali ya usalama umezorota, hauna budi, huwezi ukamwandika mlinzi wa nyumbani, badala yake ukamchukua mbwa Ukamfanya kama mlinzi nyumbani, akija mwizi mbwa atabweka na yule mwizi atatoroka, unapata usalama. Hii ni maslaha. Kwa hivyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapatia uzito maslaha, pamoja na kuwa lau masharti yote haya matatu au mojawapo haitopatikana, kufuga kwako mbwa hatari yake ni kwamba thawabu zako kiwango cha milima miwili kila siku itakuwa inapotelea mbali. Inshallah, kwa sababu muda tutakuwa nikomea hapa. Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia nafasi nyingine, tutaendelea kukumbushana zaidi kuhusiana na huu mlango muhimu katika miamala yetu kuhusiana na dini yetu. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khair wal afwa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله.